Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Young Africans. Katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, mambo yanaonekana kuendea vizuri kwa upande wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, kujiamini kutosha kabisa, huku wakiweza kutoa taarifa kubwa kwelikweli, na mimi nikaona sio vyema niweza kusogezea hapa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kutokana na kile ambacho wao wameweza kukiweka bayana. Ni kitu gani hicho? Najua una hamu ya kukisikiliza, lakini nikwambia kwamba kabla tujaendelea kukupatia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya hapa nazungumzia si wengine bali ni Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza katika taarifa hii. Karibu. Bana, klabu ya soka ya wananchi Young Africans unafahamu ya kwamba wana tamasha lao, wanaelekea huko pamoja na mchezo wa ngao ya jamii itakayokwenda kukutanisha dhidi ya, hapa nazungumzia si wengine bali ni Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa, huku taarifa ikionekana ya kwamba kuna moja kati ya jambo ambalo linaloendelea kwa sasa. Simba Sport Club wenyewe wamecheza tayari mchezo wao na tamasha lao na kuonyesha kile ambacho wako nacho. Sasa ni zamu ya klabu ya soka ya Yanga kuonyesha kile ambacho wako nacho kwa muda huu na kile ambacho atakachokwenda kukifanya katika mchezo wa ngao ya jamii itakayokwenda kuwakutanisha dhidi ya, hapa nazungumzia na Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa wakati huu. Bana, klabu ya soka ya Young Africans ambayo unafahamu ya kwamba hivi karibuni iliweza kumalizana na sajili zake zote ndani ya kikosi chao. Lakini Engineer Hersi Said ameweza kuwatahadharisha mashabiki wa klabu ya soka ya, hapa nazungumzia si wengine bali hapa ni mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sport Club katika kile ambacho kitakachokwenda kutokea katika mchezo wa ngao ya jamii ambao utakwenda kuwakutanisha hao wawili, ambapo Engineer Hersi Said yeye ameweza kutangaza na kusema ya kwamba kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, hapa nazungumzia ya Young Africans, ni katika yale ambayo wanaendelea nayo, ambapo wamesema ya kwamba tarehe 16 kuna mtu wanataka kuweza kumshughulikia kutokana na kile ambacho wao wanaamini ya kwamba kinawezekana, ambapo amewatahadharisha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwamba tarehe 16 Young Africans watakuwa na jambo lao pale kwa Mkapa, ambalo itakuwa ni mchezo huo kati ya hao wawili, ambapo amesema ya kwamba kuna mtu anakwenda kumshughulikia kwa Mkapa. Sasa hapo ndio watu wakaanza kuunganisha maneno kutokana na kile ambacho kinachoendelea, wengi wakienda kuipa Young Africans nafasi kubwa kutokana na kile ambacho kinachoonekana kutokana na yale ambayo yanayoendelea. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba Young Africans yaingia mkataba na Barclays kutoka Uholanzi kwa ajili ya kutengeneza IA. Klabu ya Yanga ikiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said, mtendaji mkuu Andre Mtine imeingia mkataba na kampuni ya Black Builds ya Uholanzi ambayo inamiliki teknolojia ya IA kwa ajili ya kutengeneza IA ya mchezo kwa ajili ya klabu ya Yanga. Teknolojia hii ambayo itatumika kama usaidizi wa klabu ya Yanga kufanya uchambuzi wa masuala ya mpira kwa wachezaji ndani ya Yanga na wapinzani. Akizungumza wakati wa utiaji saini ya rais wa Yanga amesema kuwa IA sasa itawasaidia Yanga kufanya analysis ya maendeleo ya wachezaji na mwisho itaweza kuwapa recommendation ya kama waendelee na huduma ya mchezaji huyo au inabidi waachane naye. Lakini pia IA itawasaidia pindi Yanga kama watataka kuuza mchezaji, IA itawasaidia kuwapa thamani halisi ya mchezaji husika kwa kile ambacho kinaendelea, ambapo watu wakawa wanajiuliza Young Africans wamefikia huku. Lakini taarifa nyingine huenda ikawa ni njema ama huenda ikawa sio njema ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha Young Africans, ambapo taarifa zinaeleza kwamba kuna moja kati ya maingizo huenda yatakuwa yameweza kushindwa kutokana na hali ya Young Africans, huenda ama ligi imekuwa tofauti kwa upande wake hata kabla haijaanza. Unaambiwa uongozi wa Yanga unafikiria kwa karibu 50% ya uwezekano wa kumrudisha Khalid Aucho mwezi Januari endapo hawatoridhishwa na kiwango cha mrithi wake ambaye ni Moussa Balla Conte, ambapo inaelezwa kwamba kile ambacho kinaendelea kwa sasa inaeleza kwamba moja kati ya yale ambayo yanatokea kwa sasa kwamba pengine inaonekana labda sio chaguo sahihi. Unaona bana, kumekuwa na shaka kiasi juu ya kiwango alichoonyesha Moussa Balla Conte hata mazoezini, na viongozi wanatumia miezi 6 hii kumwangalia zaidi. Endapo hali ikiendelea hivi, basi kuna uwezekano Aucho akaja hata kwa mkopo dirisha dogo, kisha wakafikiria kumpa mkataba wa kudumu mwisho wa msimu. Inaelezwa kwamba taarifa huenda ikawa hivyo, ambapo Khalid Aucho akarudi kwa mara nyingine tena ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali huyu ni klabu ya soka ya hapa nazungumzia Young Africans katika kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba nyuma ya pazia iko hivi: kabla ya Yanga kumsajili Lassine Kouma pale Stade Malien, kulikuwa na ofa kutoka FC Nantes ya Ufaransa, lakini wakiwataka wawe na subira kidogo. Ilipokuja ofa ya Yanga mezani, Stade Malien wakacheka ikawa lazimu kuwatafuta Nantes kuwauliza utayari wao, wakajibu wasiwe na haraka, wasubiri. Yanga wakasubilishwa kwa muda, ikapita muda, Yanga ikarudi tena Stade Malien ikacheka tena, ikachekesha tena. Wakati huo wote wakiwa hawana mawasiliano na Nantes, Stade Malien wakaona Yanga iko serious na mzigo unaoeleweka, biashara ikafanyika. Wakati Yanga ilishamalizana na Stade Malien, siku kadhaa zimepita, ndipo Nantes wanakuja tena mezani, wakaambiwa wakuu tayari biashara ilishafanyika, Kouma ni mali ya Yanga. Nantes wakaomba kama wanaweza kuongea na Yanga warejeshewe pesa yao na ya usumbufu juu, then Nantes ifanye biashara na Stade Malien. Mara hii ofa ikapanda, Yanga ikawajibu Stade imeisha hiyo mambo hatufanyi, kwani Stade Malien walifanya maamuzi ya kumuuza mchezaji Yanga na sio kwenda Ulaya. Inaelezwa uzoefu wa timu za Ufaransa wakikwambia usubiri, asilimia kubwa huwa azirudi, ni mara chache zinazorudi kukamilisha dili. Kwa nini mara kadhaa hizo klabu hazirudi? Hiyo nafasi unakuta namba ya wachezaji waliotagetiwa ni watatu mpaka wanne. Ikitokea kuna fundi zaidi, huyo huyo anachukuliwa, wengine ndio basi tena. Issue kama hiyo imeshatokea mara kadhaa Stade Malien na timu nyingine kadhaa, unaona bana, ikielezwa hivyo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona pengine Alassane Kouma anaweza kutimkia ndani ya timu ya Ufaransa kama Young Africans wataweza kupandiliwa dau na klabu hiyo ya Nantes. Kama wakiweza kukubaliana, tutaweza kushuhudia akawa ni mchezaji ambaye asiyecheza pengine akacheza muda mchache zaidi na kwenda kutua Ufaransa. Tusubiri kwenye